So what's up, guys? This is The Chronicles TV, your number one facts channel, and in this channel we are usually very, very politically incorrect, but being incorrect doesn't mean we are wrong. So in today's episode of Polycritics, we'll analyze the video that you've just seen of Moses Kuria showing a middle finger to Kiambu residents. Now, what does it on the street that huyu msee aliambiwa adefine what is bottom up economics, na apparently hakuwa na clear definition of what the bottom up economic model contains. So sorry, Moses Kuria akawa mtu mwenye kupandwa na jazba, yeah? Moses Kuria akawa mtu mwenye makasiriko na akadecide like, kwendeni huko pia nyinyi, okay, for lack of a better word, akawatia kidole cha kati. Imagine both fingers mazee, si hata moja, mbili, na akawaambia fanyeni chenye mnataka, mi hamwezi nipeleka mahali. Yeah. You know, these are kicks of a dying horse. Moses Kuria already anajua that hii kiti ya Kiambu governor ataionea kwa Viusasa, na other aspirants wa Kiambu race hawataki kuwa associated na Moses Kuria. Yeah, so Moses Kuria is very very desperate na anaweza fanya anything during these desperate moments juu hakuna anything ata lose, asha lose. Yeah. Anyway, it might be a good strategy pia, maybe it's a form of publicity. Yeah. Unajua in politics there's nothing like bad publicity. Publicity is publicity, whether negative ama positive. So inaweza kuwa that Moses Kuria is looking for a way ya kuongelewa na wananchi wa Kiambu. So this guy is politically clout chasing. So let's wait and see if this move itamwongezea ratings pale kwa polls ama huyu msee asha give up already na hii kiti ya Kiambu. Time will tell. We only have some 13 days to go and hope volume iko fiti wadau. Keep subscribing to my YouTube channel by the way, and hope volume iko fiti. Volume iko fiti. Kabisa. Peace.